Umuhimu wa kufanya vita vya kiroho wakati wa usiku wa manane. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, kwa nini ikifika wakati wa usiku wa manane wao hujikuta wakikosa usingizi kabisa, na wengine wamejikuta wakifanya makosa kama vile kujilazimisha kulala tena, kuangalia movie na kadhalika. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Usiku wa manane kuna mambo mengi ambayo hufanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 16 imeandikwa nukuu, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Siku zote mashambulizi mengi hufanyika wakati mwanadamu akiwa amelala. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana, umuhimu wa kufanya vita vya kiroho wakati wa usiku wa manane. Kabla hatujaendelea na somo hili, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie umuhimu wa kufanya vita vya kiroho wakati wa usiku wa manane. Namba 1. Usiku wa manane ni lango la siku mpya. Ili kuipangilia siku yako na kushinda vita, ni lazima uombe na uweke amri za kimungu wakati wa usiku wa manane. Usiku wa manane ni lango ambalo wachawi na nguvu zote za giza hupambana ili kuingiza mabaya kwenye maisha ya mwanadamu. Ndiyo maana Mungu anaweza kukuamsha muda huu ili uweze kuzuia mabaya yote na kuanza kuiamuru siku yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 38 na mstari wa 12 imeandikwa nukuu, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeajulisha mapambazuko mahali pake? Tunaanza kuona usiku wa manane huwa ni lango la siku mpya, na siku zote wachawi ikifika wakati wa usiku wa manane hupambana kuingiza mabaya kwenye siku au kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anaweza kukuamsha wakati huu ili uweze kufanya maombi ya vita kuzuia kila aina ya mabaya ambao wachawi na nguvu zote za giza wameyapanga juu yako. Unaweza ukajikuta tu usiku wa manane unakosa usingizi kabisa. Mungu anakuwa na lengo la kukutaka uweze kusimama, kwa sababu usiku wa manane ni lango la siku mpya. Usiku wa manane ni lango la siku nyingine. Unaweza ukasimama usiku wa manane ukaitamkia unataka siku yako iweje, kwa sababu wachawi wanaweza kupanga mabaya wakati wa usiku wa manane, wakaanza kuipangilia siku yako itakuwaje, wanaweza kuanza kuandalia mikosi na balaa. Kwa hiyo Mungu anaweza kuamsha ili kuzuia kila aina ya mabaya, kwa sababu usiku wa manane ni lango. Maana ya lango, maana yake kazi ya lango ni kupitisha kitu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo usiku wa manane ni lango la kiroho. Kwa hiyo Mungu anaweza kuamsha usiku wa manane ili kufanya maombi ya vita vya kiroho, kuzuia kila aina ya mabaya ambayo wachawi na nguvu za giza wanataka kuyapitisha kwenye lango lako. Kwa hiyo Mungu anaweza kuamsha ili uweze kusimama kuomba. Lakini umuhimu wa pili, usiku wa manane ni masaa ambayo wachawi hutoa kafara kwenye madhabahu zao na kuleta uharibifu kwenye maisha ya binadamu. Mungu anaweza akakuamsha kwa muda huu ili kuharibu mabaya yote walioyapanga. Usiku wa manane huwa ni muda ambao wachawi hupenda kutoa kafara kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuamsha muda huu ili wewe uweze kusimama kuharibu kila aina ya uharibifu ambao wameupanga juu yako. Mungu anaweza akakuamsha wakati wa usiku wa manane, unashangaa imefika tu muda ule pasipo kutumia hata alarm, pasipo kukumbuka. Nataka nikwambie kuna watu huwa wanatamani kuamka usiku wa manane, lakini huwa hawawezi. Wanaweka na alarm hata 5 na zile alarm zote zinalia na hawajasikia, kwa sababu usiku wa manane ni watu wachache wanaamka. Ni muda wa watu waliochaguliwa kuamka. Unashangaa tumefika wakati wa usiku wa manane pasipo kutumia alarm, unashangaa Mungu anakuamsha na unakosa usingizi. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo utakuwa litambua, usiku wa manane ni masaa ambayo wachawi hutoa kafara kwenye madhabahu zao, na zile kafara wanakuwa wanazitamkia manuizo, wanazitamkia maneno mabaya kwa lengo la kukudhuru wewe. Kwa hiyo jambo la msingi, Mungu anaweza kuamsha ili uweze kuharibu mabaya yote walioyapanga kwa ajili yako. Lakini jambo la tatu, usiku wa manane ni wakati ambao Mungu anaachilia hukumu dhidi ya maadui zako na kukomboa wewe. Kwa hiyo wakati wa usiku wa manane ni wakati ambao Mungu anakuwa anaachilia hukumu dhidi ya maadui zako na kukomboa wewe. Paulo na Sila waliomba na kuimba nyimbo usiku wa manane, na Mungu akatuma tetemeko la ardhi ambalo lilivunja minyororo yao. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 25 hadi wa 26, imeandikwa nukuu, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Kwa hiyo Mungu alishuka akalegeza vifungo vya Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Walikuwa wanamwimbia Mungu usiku wa manane. Kwa usiku wa manane ni wakati ambao Mungu anaachilia hukumu dhidi ya maadui zako na kukukomboa wewe. Paulo na Sila walikuwa wanamuomba Mungu na kumwimbia Mungu usiku wa manane. Kupitia kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu, vifungo vikalegezwa, vifungo vikakatika katika, gereza likatikiswa. Kwa hiyo wakati wa usiku wa manane ni wakati ambao ukianza kuomba vifungo huwa vinavunjika, vifungo huwa vinalegezwa. Lakini pia ni wakati ambao Mungu anaachilia hukumu kwa adui zako. Mungu aliwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri usiku wa manane na kuleta hukumu juu ya Farao. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 29 imeandikwa, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Unaanza kuona Mungu anawapiga adui. Kwa hiyo usiku wa manane ni muda unaposimama ukaanza kufanya maombi ya vita, ni muda ambao Mungu anaanza kuwapiga maadui zako. Mungu anaanza kuwashambulia maadui zako. Mungu anaanza kuwahukumu adui zako. Mungu anaanza kuukomboa. Haleluya. Lakini umuhimu wa nne, maombi ya usiku wa manane husaidia kunasa mishale yote ya kishetani na kulinda hatima yako kabla ya mashambulizi kudhihirika kikamilifu. Usiku wa manane, maombi ya usiku wa manane hukusaidia kunasa mishale yote ya giza, kwa sababu maadui hutumia usiku wa manane kurusha mishale ya giza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 5 hadi wa 6 imeandikwa nukuu, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Yaani hutaogopa hofu ya usiku, hofu yote ya giza hutaogopa, kwa sababu Mungu anakuwepo pamoja na wewe. Kwa hiyo maombi ya usiku wa manane husaidia kunasa mishale yote ya kishetani na kulinda hatima yako kabla ya mashambulizi yao kutokea. Mungu anakulinda kabla. Lakini mstari wa umuhimu wa tano, maombi ya usiku wa manane yanakuunganisha na lango la mbinguni. Maombi ya usiku wa manane huwa yanakuunganisha na lango la mbinguni. Lakini umuhimu mwingine, umuhimu wa sita, kiroho. Kiroho usiku wa manane huashiria kifo cha mzunguko mmoja na kuzaliwa kwa mzunguko mwingine. Kiroho, narudia tena, kiroho usiku wa manane huashiria kifo cha mzunguko mmoja wa siku na kuzaliwa kwa mzunguko mwingine wa siku. Kupitia kufanya maombi usiku wa manane, unaweza kuua mifumo ya zamani ya kushindwa au mifumo ya dhambi, mifumo ya uonevu, huku ukizalisha majira mapya ya kibali, utakatifu na ushindi. Kwa hiyo kupitia maombi ya usiku wa manane. Lakini pia umuhimu mwingine, maadui hutumia wakati ukiwa umelala ili kukushambulia. Kwa hiyo mashambulizi mengi ya kishetani kama vile ndoto mbaya hutokea wakati wa usiku wa manane. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kufanya vita vya kiroho wakati wa usiku wa manane. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Mungu akubariki na kupenda sana. Nikutakie wakati mwema.